Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 28 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo kuu la leo ni sema asante, sema asante, sema asante. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Na somo la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo, ile sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 13. Na injili ni Injili ya Luka, ile sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ndugu zangu katika Kristo, wazo kama niliposema linasema sema asante. Tukiangalia maisha yetu kwa ujumla, kuna vitu huwa tunavichukulia kama ni kawaida kabisa, huwa tunaviona kama ni haki yetu, mpaka pale tunapofundishwa thamani yake kwa njia ngumu sana. Nasema hivyo kwa sababu tumezoea kumlilia sana Mungu wakati wa shida ili atusaidie, lakini atukumbuki kumrudishia shukrani wakati wa majaliwa yetu au wakati ametubariki katika kile ambacho tunaomba. Mara nyingi tunachukulia vitu kawaida kabisa. Inawezekana tumeamka mimi na wewe asubuhi, lakini hatujamwambia Mungu asante, kwa sababu tunajua kuamka ni kawaida yetu, kuamka ni haki yetu. Ndugu zangu, lakini naomba niwaambie, tumeamka asubuhi, kuna wale ambao hawajaamka. Tumefungua macho, kuna wale ambao hawajafungua. Tumeweza kunyoosha mkono, kuna wale ambao wameshindwa kunyoosha mkono. Tumegeuza shingo yetu hapa na pale, kuna wale ambao hawawezi kugeuza shingo zao. Tumegeuza vichwa, kuna wale ambao wanageuzwa kichwa wenyewe hawawezi kugeuza. Tumejigeuza miili yetu, kuna wale ambao wamelala hawawezi kujigeuza mpaka wageuzwe. Tumekula chakula, lakini kuna wale wana chakula lakini hawana uwezo wa kula, wanatumia mirija. Tumetembea, kuna wale ambao hawawezi kutembea. Tunapumua, lakini kuna wale ambao hewa hii tunayoipumua wanainunua. Ndugu zangu katika Kristo, tunaweza tukachukulia vitu kawaida kabisa tukaviona ni kama vidogo, lakini mara nyingi lazima kumwambia Mungu asante kwa kidogo anachotujalia. Lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana wazo letu la leo, sema asante, sema asante. Kama nilivyosema, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Hii ni sehemu ya simulizi ambayo tumezoea sana kuisikia, habari za Naamani, jemedari wa jeshi la mfalme wa Aramu, mtu mwenye heshima kubwa sana. Anapata ukoma, na kwa ushauri wa kijakazi Mwisraeli na barua ya mfalme anaenda Israeli ili kuponywa. Huko anakutana na kupata maelezo ya kujitosa mara 7 mtoni Yordani kutoka kwa nabii Elisha. Licha ya ugumu wa moyo unaomfanya aone vigumu kwenda kujitosa, lakini anatekeleza. Mengi tunaweza tukajiuliza, inakuwaje Naamani akutengwa? Lakini hata Gehazi vile vile, ukisoma ile sura ya 8 aya ya 4 na kuendelea, akutengwa. Hivyo ukitaka usome habari nzima za masuala ya ukoma, nenda kasome kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 13. Kikubwa hapa leo ni nini? Ni moyo wa shukrani wa Naamani. Huyu mtu baada ya kurudi anaenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha na kutoa shukrani yake. Ananyenyekea, anapiga magoti, anaomba atoe shukrani yake kama tulivyosikia. Naamani alitambua mateso, maumivu, hadha, fedhea, mahangaiko ambayo Bwana amemwepusha nayo, naye anarudi kusema asante. Naamani akuponywa ukoma ulioharibu mwili wake tu, bali hata ulioharibu roho yake. Ugonjwa wake haukumwathiri kimwili tu, bali ulimwathiri kiroho. Anaongoka kutoka katika upagani baada ya kuponywa na anamrudia Mungu wa kweli. Hivyo alijaliwa aina zote mbili za uponyaji, uponyaji wa kimwili, lakini vile uponyaji wa roho yake. Anamrudia Mungu wa kweli, naye anasema asante. Anarudi kutoa shukurani kwa Mungu kwa kufanya ibada kubwa sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe, Mungu ametuepusha na aibu mara ngapi? Mungu ametuponya na magonjwa mara ngapi? Mara ngapi Mungu ametuponya mwili na roho? Mara ngapi tumerudi kwake kumwambia asante? Inawezekana tukachukulia kawaida kabisa, tukaugua si tu ukoma, magonjwa ya kawaida tukapona, tukaona ni kawaida yetu, tusimwambie Mungu asante. Tunaweza kuumwa kichwa tu, lakini tukapona, hatusemi asante, bila kujua kuna watu wameumwa kichwa hawajapona. Tunaweza tukaugua malaria, kuna watu wameugua malaria hawajapona. Tunaweza tukapata kajipu tu tukaona kawaida, kuna watu wamepata kajipu kidogo katika mwili hawajapona. Tunaweza tukapata kajeraha kidogo katika mwili kakapona, kuna watu kwa kajeraha hako wako hawakupona. Tunaweza kupata kidonda kidogo mwilini kikapona, kuna watu hawakupona. Tunaweza tunapata uponyaji wa roho kwa kuungama. Mara ngapi tunarudi kumwambia Mungu asante? Leo hii ndugu zangu katika Kristo, tukumbuke mema Mungu aliyotutendea, makuu Mungu aliyotutendea, turudi kama Naamani kusema asante. Sema asante. Somo la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo, ile sura ya 2 aya 8 mpaka ya 13. Mtume Paulo akiwa kifungoni, Mtume Paulo akiwa gerezani huko jijini Roma, kabla ya kuuawa kwake, anamwandikia kijana wake Timoteo barua ili kumuimarisha kiimani, ili kumuimarisha pale atakapokutana na adha, mateso na mahangaiko katika safari yake ya utume. Anasema mkumbuke Yesu Kristu aliyefufuka katika wafu. Paulo mtume anapitia mateso, ila katika mateso yake anamwamini na anazidi kusimama pamoja na Kristo. Anataka kijana wake naye asimame pamoja na Kristo. Ndugu zangu, watu wanasema kati ya jambo linalotufanya tusahau wema wa Mungu au kuwa Mungu ni mateso, shida, mahangaiko na adha. Kiukweli ni vigumu sana kusifu katikati ya moto kama Shadrach, Meshach na Abednego. Ni vigumu sana kusema asante katikati ya shimo la simba kama Danieli. Ni vigumu sana kuimba na kusifu katikati ya gereza huku ukiwa umefungwa pingu kama Paulo na Sila. Ni vigumu sana kusema Baba wasamehe ukiwa juu ya msalaba. Mara nyingi hatuwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema asante katikati ya matatizo, katikati ya magumu tunayokutana nayo. Ila leo Paulo anatukumbusha tusimsahau Yesu Kristo. Japo maisha hayawezi kuwa bila mawimbi, ila katikati ya mawimbi lazima tusimsahau Mungu, tusimsahau Yesu Kristo, na hapo tunaweza tukasema asante. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi unapitia mahangaiko kiasi gani, ila amini usiamini, kumwambia Mungu asante katika haya nayopitia, asante katika huu moto, asante katika haya magumu, kunaweza kuleta mabadiliko makubwa sana, na si tu ya kimwili, hata ya kiroho. Asante kwa sababu yuko pamoja nawe. Asante kwa sababu anakupa nguvu ya kustahimili. Asante kwa sababu licha ya magumu, licha ya changamoto, bado uko hai. Jifunze kusema asante hata katikati ya matatizo. Hapo utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, huu moyo wa shukrani, moyo wa asante tunausikia vizuri katika somo la Injili. Injili ya Luka ile sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Hii ni habari ya wakoma 10, habari ambayo inapatikana katika Injili ya Luka peke yake. Wakoma wanasimama kwa mbali, wanapaza sauti, Bwana uturehemu, Bwana utuhurumie, maana wameathirika, maana wameugua, si tu kimwili bali hata kiroho. Yesu anawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kama ilivyo sheria, katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 14 aya ya 2. Nao walipokuwa wakienda walitakasika. Mmoja wao Kama alivyofanya jemedari Naamani, huyu Msamaria anarudi kwa Mungu kutoa shukrani, anasema asante. Mengi tunaweza kutafakari hapa juu ya kilio cha huruma, juu ya upendo wa Mungu, juu mambo mengi sana, lakini naomba tafakari leo tukiwa na wazo kuu la sema asante. Tafakari mawazo madogo mawili. Moja, asante ni kukumbuka. Asante ni kukumbuka. Watu wanasema, wahenga wanasema kushukuru ni kukumbuka. Ni kukumbuka wema wa Mungu aliyokutendea, sala alizojibu, kilio alichokisikia, machozi aliyofuta, hatua alizokupigiza, aibu aliyokufunika, ni kukumbuka. Naamani alisafiri kwenda Israeli ili kupona. Alipopona alikumbuka, akamrudia Mwenyezi Mungu na kusema asante. Ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 4 aya ya 27, Yesu anasema walikuwepo wakoma wengi zamani za Nabii Elisha katika Israeli, ila akupona yoyote ila huyu Naamani mtu wa Shamu. Naamani alijua hilo akakumbuka. Wakoma 10 walipaza sauti kuomba huruma, walipopona mmoja alikumbuka. Alijua kwa ugonjwa wake alijitenga na familia, ibada na jamii. Kitabu cha Mambo ya Lawi ile sura ya 13 aya 45 mpaka 46. Alijua kwamba na alikumbuka kuwa kwa ugonjwa wake sio tu alikufa kimwili, bali alikufa pia kiroho. Alikumbuka, aliita mwalimu, alilia kama tulivyosikia, kama sisi tunavyolia kila siku, Bwana utuhurumie, Bwana uturehemu. Tunasali katika misa, Bwana uturumie, Kyrie eleison. Alikumbuka. Hiki kilikuwa si kilio tu cha juujuu, bali kilio cha imani, sio cha kudai, bali cha kuomba kwa ndani kabisa, kama mzaburi anaposema katika ile Zaburi ya 51 aya ya kwanza, unirehemu e Mungu sawasawa na fadhili zako. Alipopona alirudi kusema asante. Alipopona alirudi kushukuru. Alipopona alikumbuka. Mtakatifu Augustino anasema Mungu daima anataka kutupa mema, lakini mikono yetu imejaa sana kupokea kuliko kushukuru. Tukijaliwa huwa haturudi kushukuru. Mtakatifu Augustino anasema hivyo. Mungu anategemea sana kwamba akitujalia mema, akitubariki, turudi kushukuru. Kuna mfano mmoja, mama mmoja aliangusha pochi, mtoto akaiokota, akakuta ndani kuna 10,000 10,000. Mtoto akakimbia dukani akachenji, baadaye akamrudishia yule mama ile pesa yake, akamwambia mama, pochi yako uliangusha. Yule mama kukagua ndani akakuta pesa zake ziko vile vile, lakini zimechenjiwa. Akamuuliza mtoto, pesa ni zangu, idadi ya pesa, kiasi cha pesa ni changu na ni sawa kabisa, lakini kwa nini zimechenjiwa? Yule mtoto akatabasamu akamwambia mama, nimechenji ili angalau unishukuru. Mama akatabasamu akatoa shilingi 2,000 akampa yule mtoto akamwambia asante. Mungu anategemea hata sisi akitubariki tutoe chochote tumwambie Mungu asante. Yesu ndio maana anauliza, je, si 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Alitegemea warudi waseme asante. Yawezekana wale 9 ni kati yangu mimi na wewe tumesahau. Mimi na wewe tumesahau kumwambia Mungu asante. Wakoma 9 wanawakilisha hali zetu sisi binadamu. Tunakumbuka sana mahitaji yetu kuliko baraka zetu. Tunamlilia sana Mungu wakati wa shida, wakati wa magumu, wakati wa mahitaji, wakati wa matatizo, lakini tunasahau kurudi kumwambia Mungu asante, kutoa shukurani. Tunaomba, tunalia sana wakati tunatafuta kazi, wakati tunaomba ndoa, wakati tunaomba biashara, wakati tunaomba watoto, wakati tunaomba mafanikio, wakati tunaomba afya. Ila Mungu akitupatia tunasahau kumwambia Mungu asante. Tunakuwa wachoyo katika kila ambacho Mungu ametupatia. Wanasema usimnyime chane, usimnyime chane yule aliyekupa mkungu mzima. Wengi tunasahau baada ya kupokea mkungu, tunasahau kumrudia Mungu na chane kumwambia Mungu asante. Mzaburi anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau mema yake yote.
Ile Zaburi ya 103 aya ya kwanza mpaka ya 3. Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux anasema kutokuwa na shukrani ni adui wa roho, kunaharibu moyo na kunakausha chemichemi za huruma na kuzima moto wa upendo wa kimungu ndani mwetu. Ndugu zangu, leo tujifunze kuwa Mungu akitubariki turudi kusema asante, tukumbuke. Baba mmoja siku moja alimwambia padri, naomba unibariki. Padri akamuuliza kwa sababu gani? Akasema, nimekosa moyo wa shukrani. Wakati napata mshahara wa 500,000 nilikuwa naweza kumwambia Mungu asante na kumtolea 1 ya 10 katika shukrani yangu katika mapato yangu. Padri akasema, kwa hiyo unasemaje? Anasema, naomba uniombee. Padri akasema, naomba sasa tuanze kusali. Padri akasema, e Mungu, mtazame mtumishi wako huyu, mjalie mema yote anayohitaji, mjalie baraka zote anazozihitaji, lakini nakuomba e Mwenyezi Mungu, shusha mshahara wake, rudisha katika 500,000 ili aweze kukumbuka. Yule ndugu akasema, baba, hapana, samani, usimwambie Mungu arudishe mshahara, nitazidi kumshukuru. Mungu akitubariki tukumbuke kumshukuru, na si tu Mungu tu, bali hata watu wale waliotusaidia wakati wa shida. Kuna watu walitutoa vijijini wakatuleta mjini. Hata kama tulipitia magumu wakati tunaishi nao, lakini bila wao tusingekuwa hapa mjini jinsi tulivyo. Lazima tuwakumbuke, tuambie asante. Kuna watu walitulea kama watoto wao, walitoa sadaka zao, walikuwa na kamshahara kadogo, lakini walitusomesha, wakapambana na sisi usiku na mchana, na hivi tumekuwa jinsi tulivyo. Hatuna budi kurudi kuambia asante. Kuna watu walitusaidia mtaji wa kibiashara, hata kama biashara zilikufa, hata kama tulisimama, lakini kamtaji kao kalikuwa ni kama mbegu iliyopandwa ndani mwetu. Sasa hivi tuna biashara kubwa jinsi tulivyo. Hatuna budi kukumbuka na kuambia asante. Wengine tuliwasumbua sana wakati tunatafuta kazi. Sasa tumepata kazi, tumesimama, tumesahau kuambia asante. Wengine tuliwasumbua tulipougua au tulipouguza, tulipopungukiwa na kodi, tulipotafuta pesa ya ada kwa ajili ya watoto wetu. Wengi tulipopata magumu kwa ajili ya familia, tuliwasumbua sana kuomba ushauri, kuomba kila kitu. Tumefanikiwa sasa hivi tumewasahau, hatuwezi kusema asante. Naomba niwaambie, inaumiza sana tukiwa na shida, tunakaa mbele ya Mungu, tunaweza kulia mbele ya Mungu hata kwa masaa 10, lakini Mungu akitubariki hatuwezi kutenga hata saa moja kumwambia Mungu asante. Inaumiza vile vile katika safari ya maisha, tunapokuwa na shida, tunapokuwa na changamoto, tunapopitia magumu, tuna uwezo wa kuandika meseji ndefu sana kwa watu, kupiga simu nyingi sana kwa watu, tukiomba msaada, tukijielezea shida zetu. Lakini tunaposaidiwa hatuwezi kusema asante, na hata tukisema asante tunaandika neno moja tu, thanks, tunaandika THX au tunatuma viemoji viwili vimekaa hivi. Ndugu zangu, inaumiza sana. Naomba leo tukumbuke, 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 tuseme asante. Tupo katika ibada ya misa takatifu, katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Ekaristi linamaanisha shukrani. Ni katika misa takatifu tunakumbuka, ni katika misa takatifu, katika adhimisho la Ekaristi tunashukuru. Msamaria alishukuru. Naomba ndugu zangu, tunaporudi kama Wasamaria katika adhimisho hili kumshukuru Mwenyezi Mungu, tukumbuke pia kuwashukuru wale waliotusaidia na kutuinua, tuseme asante. Maana Mtakatifu Teresia wa Avila anasema roho inayoshukuru humwona Mungu kila mahali. Sema asante. Asante ni kukumbuka. Mungu ametutendea mambo mengi, lazima tukumbuke kusema asante. Wanadamu wametufanyia mambo mengi, lazima turudi kuambia asante. Leo hii chukua kazawadi kokote, nenda kwa yule aliyekusaidia wakati wa shida, wakati wa magumu, mwambie baba asante, mwambie mama asante, ndugu yangu asante, bila wewe nisingekuwa jinsi nilivyo. Hata kama yuko kijijini, mtumie message, mwambie baba, Mungu akubariki sana, Mungu akupe neema na kujalie afya tele. Bila wewe nisingekuwa hivi jinsi nilivyo. Asante ni kukumbuka. La pili na la mwisho, Ambalo tunaweza tukatafakari katika masomo yetu ya leo, miujiza ipo katika kutii. Jirani yako, miujiza ipo katika kutii. Tumesikia Yesu akiwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, na tumesikia maandiko anasema walipokuwa njiani wakatakasika, walipokuwa njiani wakatakaswa. Ile Injili ya Luka ile sura ya 17 aya ya 14. Uponyaji ulitokeza katika kwenda, katika kutembea, katika kutii. Uponyaji ulitokeza wakiwa njiani. Uponyaji ulifanyika katika kutekeleza kile Kristu alichowaambia. Nitawaeleza ili muweze kuelewa. Ni muujiza wa Ibrahimu ulitokea katika kutii, japo hakuelewa sana. Soma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22. Muujiza wa Naamani kuponywa kwake ulitokea katika kutii na kufuata alichoambiwa, japo hakuelewa sana. Kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 5 aya ya 14. Petro alipata samaki wengi kwa kutii na kufuata alichoambiwa, japo hakuelewa sana. Injili ya Luka ile sura ya 5 aya ya 5. Watu zaidi ya 5,000 walikula mikate mitano na samaki wawili kwa kutii na kufuata, japo hawakuelewa sana. Injili ya Luka ile sura ya 9 aya ya 12 mpaka ya 17. Wakati mwingine naomba niwaambie, tunasali sana, tunaomba sana, tunahisi Mungu ajibu, wakati ni sisi hatutaki kutii na kufuata kile Mungu anachotuambia tufanye ili tuweze kupata baraka. Nitawapa mfano. Wakati mwingine tunaweza tukaomba ndoa, lakini hatutaki kutii na kusikia sauti ya Mungu inayotuambia tuondoe gari la zamani eneo la parking ili Mungu alete gari jipya. Tunasali Mungu atujalie mume mwema, mke mwema, lakini bila kujua Mungu anakwambia ondoa katika parking yako hilo gari la zamani, hilo gari bovu, ili Mungu akujalie gari jipya hilo unaloliomba. Tunaomba kazi wakati mwingine, lakini tunaogopa kujaribu kwa sababu tunahisi hatuna connection. Mungu anakwambia yeye ndiye connector, yeye ndiye connection yako. Fanya, acha woga, tii na wewe utaona miujiza. Wakati mwingine tunaomba mafanikio ya biashara, lakini tunaogopa kutii, tukisingizia kamtaji kadogo, tukisingizia biashara itakufa. Mungu anasema jaribu, Mungu anasema tii nawe fanya. Wakati mwingine tunaomba amani katika familia, lakini hatutaki kuondoa kile ambacho Mungu anatuambia ndicho sababu ya kukosekana kwa amani katika familia. Tunaomba rehema, tunaomba baraka, ila hatutaki kutii kile Mungu anachotuambia. Hatutaki kutembea kana kwamba tumepokea. Hatutaki kuishi kana kwamba tunapokea. Maandiko yanasema yoyote myaombayo huku mkiamini, aminini kwamba mnapokea. Ile Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 24. Naomba niwaambie, Yesu hakuwagusa wala kutamka maneno ya uponyaji. Alitaka watembee kama kwamba, alitaka waishi kama kwamba wanaenda kupokea baraka, kana kwamba wamepokea baraka, wanaenda kujionyesha. Ni katika kutekeleza muujiza ulitokea. Kwa hiyo naomba nikuombe leo, ukitaka kazi, ishi kama kwamba umepata, nawe utaona miujiza. Ukitaka kujenga, ongea kama kwamba una nyumba, nawe utaona miujiza. Ukitaka gari, nenda showroom uone, fanya, uliza bei kama kwamba unapokea, nawe utaona. Ukitaka amani katika familia, ishi kama kwamba amani imekuja, nawe utaona. Ukitaka mke, ishi kama kwamba una mke, nawe utaona. Ukitaka mume, ishi hata lala kama kwamba mume amekuja, usimalize kitanda kizima. Utaka baraka, ishi kama kwamba, tembea kama kwamba baraka zimekuja, nawe utaona mabadiliko ya ndani yanafanyika. Hapo Mungu atakubariki sana, na akikubariki usiache kumwambia Mungu asante. Sema asante Mungu akikubariki. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Kuwa na moyo wa shukrani, moyo wa kusema asante, moyo wa kusema asante. Katika moto sema asante, katika magumu sema asante, katika amani sema asante.
Katika mawimbi sema asante, ukiwa pwani sema asante. Hapo utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Natakia Dominika njema.